Mnamo tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2024 majira ya saa 11 za jioni katika eneo la Ngaramtoni Kibaoni Bypass katika barabara kuu ya Arusha Namanga imetokea ajali mbaya barabarani iliyohusisha magari manne yaliyogongana na kusababisha vifo vya watu 25 na majeruhi 21. Ni kwamba ajali hiyo iliyohusisha magari hayo kama nilivyotaja ni kwamba gari aina ya Mack lenye namba 943 H na tela lake ZF 6778 ambalo lilikuwa limebeba skaveta likiwa linatokea upande wa Namanga kuelekea Arusha mjini lilipoteza uelekeo na kwenda kugonga magari ambayo yalikuwa mbele yake yakiwa yameongozana katika uelekeo mmoja wa kwenda Arusha mjini. Katika ajali hiyo hao waliokufa ni wanaume 14, wanawake 10 na mtoto mmoja wa kike, jumla 25. Lakini majeruhi hao 21, wanaume ni 14 na wanawake ni saba. Na katika vifo hivyo tunao raia wa kigeni saba wa mataifa mbalimbali ambao nao ni miongoni mwa waliofariki. Magari yaliyogongana katika ajali hiyo kama nilivyosema ni matatu, ni Toyota Coaster ambalo ni school bus la shule ya New Vision, na basi hilo ndilo lilikuwa na hao raia wa kigeni ambao wanajitolea katika shule hiyo ya New Vision katika kufundisha. Lakini pia tuna gari jingine aina ya Toyota Hiace daladala linalofanya safari kati ya Ngaramtoni na Arusha mjini, pamoja na gari nyingine Miss Benz ambayo ni gari ya mtu binafsi. Chanzo cha ajali hiyo katika uchunguzi wa awali inaelezwa kwamba gari hilo lilifeli breki na hatimaye kuweza kumshinda dereva na kusababisha kupoteza uelekeo na hatimaye kwenda kugonga magari hayo yaliyokuwa mbele yake. Magari yaliyogongwa ni Toyota Coaster ambalo ni gari la shule ya New Vision, lakini pia Toyota Hiace ambayo ni daladala inayofanya safari kati ya Ngaramtoni na stendi ya hapo Arusha mjini, pamoja na saloon car aina ya Mercedes Benz. Madhara kwa magari hayo yaliyogongwa ni makubwa na yameharibika sana. Ndugu wanahabari, napenda nitumie nafasi hii ya kutoa pole nyingi kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wamepoteza ndugu zao katika ajali hiyo, lakini pia kwa majeruhi ambao wameumia katika ajali hiyo, na tunamwomba Mwenyezi Mungu aweze kuwapa nafuu, wapone na kurejea katika shughuli zao za kila siku, na Mwenyezi Mungu aweze kuzipokea roho za marehemu wote 25 na kuziweka mahali pema.